Umeelewa zi? Yaani msimamo ni huo huo, huu ni upumbavu. Haiwezekani watu wanateseka, mali imekaa tu hapa, hakuna kitu chochote kinachoendelea. Pauzwe, kila mtu achukue cha kwake.
Sikia bro. Yaani wewe unachofosi sikio kumenyamua. Sasa hii nyumba iuzwe, sisi tutakaa wapi?
Itaka wapi? Afu hapo sasa ndo mtatia akili. Yaani haiwezekani we mwili mkubwa mandevu, we mwili mdogo mandevu, alafu mnataka kukaa kaa tu sehemu ya bure, si tunateseka tuingize shilingi 10, kodi ya mlipi, afu si tukae kimya hapa dogo panauzwa.
Hii nyumba haiuzwi.
Hii ndio ishauzwa.
Hii nyumba haiuzwi mzee wangu.
Aisee.
Oa kijiko, hii nyumba haiuzwi.
Hapa
Nisikilize basi.
Nyumba haiuzwi.
panauzwa na sheria, tunasubiria sheria tu, hakuna kitu kingine.
Ndugu zangu, nini?
Nini shida?
Shida nini?
Ongea naye ndugu yako.
Sasa kikao mimi sijatimia, mnaanza kikao cha nini?
Asa wewe tukusubiria wewe masaa yote? Wewe si unajua tunakutana saa 2 hapa.
Sawa, mimi nimechelewa, mimi na mji wangu. Haya, tuambie shida kitu gani?
Blaza, yani tumeamka tu asubuhi kumekucha. Huyu bwana kaamkia na mambo ya kuuza eneo.
Swala ni lile lile, nataka pauzwe hapa, kila mtu aendelee na maisha yake. Wewe una maisha yako, mimi na maisha yangu. Hawa wanakaa hapa walipi kodi, tunawalemaza.
Sasa
Tunawalemaza, usitetee ujinga hapa, pauzwe tu.
Mkojani, hebu nisikize vizuri. Marehemu baba wakati anakufa alishazungumza kabisa hapa pasiuzwe ili paweze kutusaidia sisi. Mimi na maisha yangu, nina mali zangu. Umeona? Ndio maana siwezi kuja leo nikaanza kushobokea vitu kama hivi hapa. Wewe unashindaje kutafuta mali zako?
Sasa nitafute mali zangu wakati za baba zipo.
Haya, sisi tunauza hapa. Hawa ndio wapi wadogo zako?
Eh.
Ndo kwani mie nakaa wapi? Mie nakaa wapi?
Huyu ana akili kweli huyu?
Bwana, mimi naona mambo yasiwe mengi.
Oa.
Mwanasheria si tushaongea naye.
Sawa.
Na leo leo na hii ndo utakuja kugundua mlikuwa mnakataa kwenda kupima DNA, mnajua kabisa kwamba nyie sio familia hii. Na nimeshtukia, ndo maana nataka pauzo, kwa sababu marehemu babangu anadhulumika, mwanae anateseka, mali zinapotea.
Baba yako baba yetu.
Kuna uwezekano mkubwa kwa babangu.
Kwa hiyo una DNA, ngoja DNA ndio kisuluhisho, si ndio?
Baba
Si ikija hapa majibu ya kwazi.
Sawa, mwanasheria wa serikali sikashaenda kufuatilia majibu?
Na akasema si anakuja. Alete majibu.
Mimi naona anachelewa, bora aje kabisa tumalize utata.
Vipi bwana wewe, huyo anafanana na mzee huyu?
Samani.
Mtu yupo kama uyoga anafanana na mzee huyu.
Sawa, sawa. Jamani, hebu mimi naomba tuongee kidogo.
Toka zako bwana.
Umesikia ndugu zangu, naomba tuongee kidogo. Njoo ninyi wawili tu.
Baridi.
Unaongea nini wazee?
Naongea nao wawili tu hao.
Unaongea nao nini?
Niache naongea nao mimi kitu gani?
Mmeanza kuogopa eh?
Au vipi?
So au vipi? Kwenye mali mimi usiniletee utemi huo.
Ah.
Njoo na njoo bwana.
Njoo Chado,
Baridi.
Chado,
achana naye.
Ngoja turudi.
wewe njoo tena huyo. Wadogo zangu, mimi nina wazo.
Ndio.
Huyu amekwisha vurugwa. Amekwisha jaribia maisha yake mwenyewe. Kwa hiyo lazima tujue tunaenda naye vipi. Si umeelewa Chado?
Jua bro, hiyo shida kubwa ambayo inamkumba yule bwana ni kwamba muda wote kichwa chake amekivalisha kofia. Yaani anakosa hata muda wa kuachia akili au upepo ukampiga akatuliza akili yake yale.
Na ukiangalia ndugu yetu ule, ndugu yangu toka ametumbuliwa yule. Yaani kukosa kazi ndio imekuwa sababu sasa hivi, ndio maana anatolea macho hizi mali.
Amesha kwa chizi sasa hivi.
Au tumpige.
Hapana. Hicho yeye ndio anachokitaka. Ndio maana maneno yote yale yanamtoka kwa sababu anataka hivyo hivyo apigwe ili wewe upige hela yako. Mbona kipindi kile alivyokuwa na mali zake alikuwa hawezi kuja huku? Eh? Mimi na mali zangu nakuja kushobokea shobokea mambo ajabu ajabu haya. Sasa hili ni tatizo. Na hili tatizo kwa sababu hata marehemu mzee wetu tumeishi hapa zaidi ya miaka 30, hakuna shida kama hii jamani. Sasa leo hii mtu anakuja tu mmoja kachanganyikiwa kuna biashara zake, sijui yule mwanamke aliyempata ndio anampeleka peleka huko, maana nasikia kwa taarifa zake kwamba auze hii nyumba ili waendelee kuishi maisha yao ya zamani. Umeona? Huko kwao kwa nani tajiri huyo. Sasa hivi kafeli maisha, ndio maana kachanganyikiwa bro. Mimi jana akanipigia simu akasema kwamba amepata mteja wa shilingi milioni 50. Nikasema sawa. Nisikilizeni kitu kimoja. Tumwacheni auze hiyo milioni 50. Achukue 30, sisi tupate 20 tugawane.
Ah, bro. Anachukuaje 30 sisi tuchukue 20?
Nasema
Anachukuaje? Kwa kazi gani? Yaani yeye ndo baba yetu, yeye ndo nani?
Chado, nachosema hivi kwamba tusije tukapoteza haki zetu.
Blaza bwana.
Nyinyi ndio mpate msingi wa kuanzia. Mimi na maisha yangu na kazi zangu, miongoni mwetu hapa tunaweza tukakosa kabisa.
Blaza.
Mimi naambieni. Mimi sina shaka. Mimi sina tabu. Mimi na familia yangu na mji wangu, maisha yangu yanaendelea. Lakini naweza kuonea huruma nyinyi ndugu zangu. Tumeishi kama familia muda mrefu hapa. Chizi yule. Kunjweni nafsi, twende tukamwambie hivyo, akubali hivyo, tuachane masuala mambo ya DNA, maisha yaendelee.
Baridi oya, oya sikiliza mwanangu. Fumele lai.
Sawa.
Fumele lai, tuenzetu.
Njoo.
Jamani, vipi muda unakwenda, mbona vikao viwili viwili wazee?
Katika kujenga tu ndugu yangu. Tumekuja katika kujenga tu. Labda nisikie kitu kimoja ndugu yangu. Sisi tumekaa kwenye familia hii zaidi ya miaka 30, watu wote wanne hapa. Mzee wetu hakuwahi kutubagua hata siku moja.
Kabisa. Hakuwahi kutubagua hata siku moja.
Sawa, kila mtu alikuwa anampa elimu kwa kadri alivyokuwa na uwezo wake. Tulikuwa tunakula kwenye sahani moja.
Na rafiki yake mkubwa alikuwa huyo bwana na anajua.
Sawa. Naambia mzee Kirengenye. Umesikia? Sawa. Kwa hiyo hapa Tunataka kujenga sio kubomoa ndugu yangu.
Sawa.
Sisi tumeona jambo hilo. Ah, ndugu yetu labda wewe sasa hivi umepanic, labda kutokana na maisha labda yamekupiga.
Ah, mimi maisha hajanipiga wewe.
Yamekupiga, ila nataka kukubali.
Mimi na PPF zangu, mimi nalidanda simu zako sijachukua, nasubiria tu hapa timing, nikichukua sikosi buba 100 200 sikosi.
Zipi?
Wewe si umetumbuliwa wewe, unataka kusema unaitoa wapi?
Sasa mtu alitumbuliwa na dana si wapi na wapi? Alikwambia mtu alitumbuliwa alikuwa dana si nani?
Ndio mimi nalipwa sasa.
Wewe ili weje, wewe nani?
Sasa si kiinua mgongo changu nilichofanyia kazi.
Hebu sikia bwana, tuingie kwenye pointi hapa. Umesikia ndugu yangu?
Tulia wewe.
Sisi sote si wajinga.
Wewe
Sawa. Tumekubaliana. Wewe umesema nyumba pata mteja bei gani?
Mmekubaliana nini? Hapa tunauza nyumba, tunauza shamba hili.
Sawa, nyumba na sehemu yote hapa.
Si eneo zima.
Kwa shilingi ngapi?
maeneo.
Jana ulipiga simu kwa mteja.
Milioni 50 baada ya DNA kuleta majibu leo.
Safi.
Na panauzwa leo leo.
Sawa, mteja si unaye?
Mteja naye.
Sisi tumesema kwamba tuachane masuala ya DNA. Yule mwanasheria tumstopishe asije. Wewe njoo na mteja.
Alafu
Hiyo milioni 50. Chukua 30, sisi tuachie 20, tutagawana chenyewe.
Chukua yote.
Family life, wewe si ndio baba yako?
Yote.
Wewe si ndio baba yako?
hapana.
Babako peke yako chukua yote.
Chukua. Hapana.
Achana nini sasa?
Hapana.
Nini sasa?
Hapana. Hapana. Haiwezekani mpaka DNA ipite. Ai, mmeona? Mmeona? Yaani mimi mpaka kuwapeleka hospitali kwenda kupima DNA, nimeona kabisa nyie watatu mmemdhulumu mzee wangu, sio wanaye. Tusubirie majibu ya DNA, mnaondoka kama mlivyo. Sitakuwa na huruma katika jambo hilo, mmeelewa wazee? Sipokei hela nusu.
Kojani, tumia busara.
Situmii busara yoyote.
Bro.
Tumia busara.
Bro.
Na hii liwe funzo, sio watu wanalelea watoto sio wao, alafu wanadaidai mali.
Bro. Na ndo maana mimi nilikwambia tumpige huyu.
Wanaanza kubwaga na mimi.
Mimi ndo nampige huyu.
Wewe unaweza?
Ona sema. Ona.
Anasema
Na
Mwache.
Tulia Chado, tulia, tulia.
Mwache. Niache dakika mbili, dakika mbili.
Tulia, tulia Chado. Tulia.
Acha bwana, wewe mkubwa.
mwachie huyo, mimi nachapa sasa hivi, mwachie.
Tulia. Tulia, tulia Chado. Chado tulia.
Wewe mimi nakuchapa au semi usumbui.
Sikia sasa.
Hebu tulia bana.
Madogo na kuheshimu wewe tu kwa
Sawa.
Wewe una heshima.
sababu una hela.
Hebu
Ana heshima.
Kashafika mwanasheria.
mwanasheria tumefika.
Sheria iko hapa. Mimi
Sawa.
Sheria mwanasheria vipi?
naomba tutulieni.
Ndio.
Ndio bwana.
Habari zenu?
Safi mzee, sheria tu huko.
Okay.
Sawa.
Mimi nimeenda mahakamani, jambo ambalo lilikuwa ni la kwanza kabisa. Nimepata faili Freedom One.
Freedom one.
Freedom one. Yaani uhuru
Uhuru namba
Namba
Namba moja,
namba moja.
moja.
Ndio
uhuru.
Namba moja.
kinachotakiwa hapa.
Uhuru namba moja.
Ndio kile kitu
Na ndio hicho ninachokitafuta, uhuru uwe namba moja kwanza jamani.
na sasa kuna
Sawa.
Tulieni basi.
ubaya gani?
Tulieni.
Kuna ubaya gani?
Ndo tupate uhuru.
Tulieni.
Sasa kwa nini unapiga piga kelele? Ili weje?
Jamani, basi mimi naondoka ndugu zangu.
Ah, wewe
Bwana, tulikuwa tunakusubiri wewe tumalize ya matatizo.
Okay, sawa. Tutulie. Okay, sawa sawa. Na kama mlivyonipa, kila mtu nimechukua damu yake. Nadhani kila mtu aliandika barua yake kama mnavyoziona hizi hapa. Barua ziko 4 na barua 4 hizi na majina ni kama ifuatavyo: Samofi bin Darwesh,
Sogea huko bwana. Jana na leo.
yupo.
Kijiko bin Darwesh, Chado bin Darwesh,
Nipo.
Nipo.
Mkojani bin Darwesh.
Rudia jina.
Mkojani bin Darwesh.
It is a gang. It is a gang na gang na gang, nipo, nipo wazee.
Jina liko mwisho hilo.
Nipo.
Tulieni basi.
Jina liko mwisho hilo.
Jina lipo mwisho.
Haiko hivyo.
Oh! Oh!
Twende bwana.
Samofi, tulieni basi.
Sawa, ah. Sawa.
Kinachotumika hapa ni sheria, sio nguvu wala lawama.
Sheria.
Sasa huyu ndugu yako akaleta nguvu.
Ndio.
Sasa kama nguvu zipo, tuna uwezo tukabwaga hata mimi na wewe vile vile.
Na ndio maana basi
Sasa umeona mwana
Mwanasheria si upo?
mimi tumeepusha kwenda mahakamani kwa sababu akili za familia inaijua, umeelewa? Kwa naomba tutulie tupate majibu.
wamesemaje DNA?
Okay. Tumepata majibu, nimeenda kwenye vipimo vya hospitali.
Sorry kidogo, dakika moja, simu inaita kidogo kidogo. Halo. Tajiri. Oso. Sikia bwana. Wewe njoo na hiyo milioni 50 tunamaliza biashara leo leo. DNA tayari, wewe njoo na hiyo hela bwana. Usiitume, njoo.
Umemaliza mzee?
Nimemaliza mzee. Mbona mteja anakuja? Nimemaliza, twenzetu.
Sawa.
Na huyu umesikia kama wote DNA yetu bro, mimi nakwambia kweli kama wote DNA yetu inafanana. Huyu hatumpi hiyo milioni 30. Tunagawana sawa kwa sawa.
Tulieni basi, kila kitu kiko kwenye sheria.
Hebu tulia basi.
Kila kitu kiko kwenye sheria.
Tulia, tulia.
Tumsikilize mwanasheria.
Tulia.
Okay. Ndugu zangu, kati ya nyie familia watu wanne, mmoja wenu sio mwanafamilia.
Si nilisema? Sikusema mimi. Si nilisema? Sikuwaambia wazee jamani. Sikusema kwamba hapa mie kila ninavyoona kuna mmoja hayupo kwenye familia.
Oya, oya.
Au usiseme oya.
Sikia mwanasheria. Sikia.
Taja majina mzee.
Subiri basi. Sikia mwanasheria.
Okay, sawa.
Hey.
Atajwe, tunamkataa kama alivyo, haiwezekani.
Kiongozi.
Okay.
Naomba tutumie busara kidogo.
Hii sitaki busara.
Taratibu brother, taratibu.
Sikia, tutumie busara. Sisi tumeishi hapa muda mrefu. Sisi wote watoto wa mzee mmoja.
Ndio.
Haya masuala ya DNA achana nayo. Kwa tushampigia simu tajiri anakuja.
Yaendelee. Yaendelee ili huyo mmoja asipate mgao hapa.
Bro. Bro.
Mtatulia tili tara.
Mimi naona bora hivyo hivyo, sisi tumeamua.
Au vipi?
Basi kama mbwai mbwai tu.
Okay, sawa sawa. Kati ya jamani, Tunaendelea.
Ila unafahamu madhara yake.
Kama mbwai mbwai.
Kama nilivyosoma majina, ndugu yangu rudi huku.
Baridi.
Kama nilivyosoma majina, Samofi bin Darwesh, Kijiko bin Darwesh na Chado bin Darwesh na Mkojani bin Darwesh. Lakini majibu yameanzia kwenye kimo cha urefu ambapo mmoja wenu pia hajaonekana katika vimo hivyo, lakini katika vinasaba pia vya damu hayupo. Na huyu si mwingine, naomba tutulie tupate majibu. Si mwingine, subiri kidogo.
Naomba nichooni kwanza sasa.
Yakitoka majibu tena chuani. Tulia.
Ngoja.
Kanitafutieni soda.
Subiri. Tili tala. Tili tala.
Wewe kakako na
Tumesema nini hapo?
Tumetuliza akili?
kuhebu niletee papai hapo nini?
Kwenye kimo.
Tulia.
Kwenye kimo hapo hapo.
Okay, sawa. Kwenye kimo, lakini tukaja pia kwenye mfumo wa rangi tumeona pia imekuwa tofauti katika hili, na huyu si mwingine ni Mkojani. Bin Darwesh naitwa kwa sasa baba yake tena.
Asante.
Wewe bwana mkubwa huko kwenye hii familia.
Ndio hayupo kwenye familia yetu, ndio?
Ndo hayuko kwenye familia, na imeonyesha kwamba huyu mtu ni Mkojani kama jina lake, ana ukojani. Kwa hiyo ni tofauti na kizazi chenu.
Kivumbi.
Ndugu yangu. Umesikia majibu ya DNA
Sikia.
ambayo wewe ndio ulikuwa unayataka, si ndio? Umehangaisha sana familia. Sasa kilichotokea kwamba kwenye rosti ya maini umekutana na mfupa.
Alafu ukizatika chini unakutana na mwiba wa samaki yule chewa.
Vyote vimekukaba wewe hapa.
Pooni.
Unatoka hii.
Ayo utoki. Hapa busara itumike.
Hakuna busara baba.
Hapana.
Naomba aende tu.
Sasa kulikuwa na lile swala la milioni 20 nimekubali.
Aondoke tu.
Tulishalimaliza kiongozi.
Mwanasheria ama bwana walisema kwamba kabla wewe haujafika.
Ndio.
Wakasema hivi wamekataa DNA.
Ndio.
Mteja aje wanipe mimi 30 wao wachukue 20. Mimi naona hilo limepita.
Sasa mimi naomba kitu kimoja.
110 upati, shilingi 10 upati.
Mwanasheria.
Naomba kitu kimoja.
Unachoomba
Mimi naomba mpe tiketi aende huko Ukojani akatafute baba yake.
ya wapi? Tiketi apewe na nani? Na sisi ndugu yetu.
Tiketi ya nani?
Mwanasheria.
Upewe tiketi na nani?
Tiketi achukue nani?
Katafuta babako aliko.
Kwanza umesikia?
Hizi mali sio zako.
Umesikia? Umesikia bro?
Hapana jamani, hapana jamani.
Wacha bro.
Jamani,
Naongea kitu kimoja.
Haya, ondoka.
hapana.
Nenda bwana, ondoka.
Katafuta babako aliko. Ondoka.